Malalamishi yanazidi kutolewa na baadhi ya wahudumu wa bodaboda mjini Bungoma kuhusu utendakazi wa kampuni inayotoa mkopo ya Mogo.
Unalipa pesa balance ya mwaka hawaonyeshi, wanaonyesha tu ya wiki peke yake. Sasa hii pesa ni kama unalipa kwa kiza, hauelewi umefika wapi. Ukiwauliza hawataki kuambia ukweli. Kama saa hizi nimelipa pesa karibu mwaka inaelekea, lakini tena naona wameniongezea 8 something thousand. Sasa kumaanisha hizi pesa hazisongi.
Wahudumu hao wanadai kampuni hiyo inawatoza riba ya juu zaidi kinyume na sheria, imeweka data ya malipo ya mteja kwa usiri mkubwa, asijue ni muda upi afaa akamilishe deni lake na ni kiwango kipi cha pesa amelipa.
Unaweza pata ya kwamba uko unachukua kitu kama 40,000 unalipa 72,000, lakini sasa badala ya kulipa hiyo 72,000 ukuje umalize, umepatikana ya kwamba umeingia kwa arrears kidogo, lakini hawezi wakaelewa jinsi venye saizi mambo yako kidunia venye watu saizi tunakaa saizi tuko na ugumu, lakini unapata ya kwamba hao watu wanatusukuma katika hii nafasi ambayo kwa kweli tunapoangalia kama wanadamu sisi hatustahili.
Baadhi wanalalamikia kuhusu maajenti wa kampuni hiyo wanaotoa majibu yasiyowaridhisha iwapo wanatafuta huduma za kampuni ya Mogo.
Nimeuliza hiyo maneno ya balance, mi nafikiria namaliza mwezi wa pili, lakini saa hizi wananiambia namaliza mwezi wa tisa mwaka ujao. Sasa hiyo ndio shida ama changamoto zenye napitia, kwa sababu nalipa pesa na asionyeshi kama zinapungua.
Vile naona vile wananyanyasa wenzangu, mi najisikia vibaya sana. Ikiwa president wetu alituahidi ati akiingia katika hiyo kiti atatuletea pesa, alafu sisi atusaidie kama wana bodaboda, lakini kufikia wakati huu hatujaona kitu. Instead anatuletea Hustler Fund ambaye anakupatia only 500. 500 inakusaidia nini?
Ukilipa pesa huwezi kuonyesha balance. Kitu ya pili, ukitaka kuuliza mambo yao na kazi hawakuelezi direct.
Tulichukua hatua na kuzuru afisi mojawapo ya kampuni hiyo eneo la Sharif Center mjini Bungoma. Hapa hatukupata majibu ya kuridhisha. Badala yake tulipewa kijikaratasi chenye nambari za mawasiliano na kampuni hiyo. Kijikaratasi hicho kilikuwa na barua pepe pamoja na nambari ya simu, ila tuliamua kupiga nambari hiyo ili kupata ufafanuzi zaidi kuhusu utendakazi wa kampuni ya Mogo.
Thank you for calling Mogo. My name is Pauline. How can I help you today?
Okay, mi naitwa Felix Wanjala natoka Bungoma, ama reporter for Tandao TV.
Yes, ma'am. Yes.
Yes, kuna malalamishi kidogo tumepokea kutoka kwa washirika wenu ama wale wanafanya na nyinyi kazi, wale wa bodaboda, kuhusiana na malipo ya loan fulani. So kuna huyu mhudumu wa bodaboda anasema alichukua loan ya 60,000 akaanza kulipa last year mwezi wa pili, of which amelipa, so ilifaa amalize next year mwezi wa pili, lakini sasa anaambiwa ya kwamba sijui kuna arrears gani ako nazo, then kuna zenye sijui ameamend vitu gani, ameongezewa pesa fulani, so inafaa amalize mwaka kesho.
Yes, after restructure is done.
Yes?
Yes, hiyo amendment ndo inaitwa restructure. Yes.
Okay, so anaambiwa analipa, inafaa aendelee kulipa the same same amount amekuwa analipa hadi next year mwezi wa tisa. So amekuwa na complain, mbona hata akienda huko kuulizia deni lake, pesa zenye amelipa imefika ngapi, hawezi ambiwa, lakini deni akiulizia anapewa deni inabaki imebaki pesa fulani pesa fulani, lakini sasa anaona anaendelea kulipa, badala ya deni kupunguka, deni linaendelea kuongezeka.
So if you're a reporter and you want to know about those complaints, can you visit our office?
Ya, nimevisit huko nikaambiwa nizungumze na wewe hapa, so ndio nilikuwa nataka niambiwe tu terms and conditions.
Please rate your experience with our customer care today. Press 5 for excellent, 4 for good, 3 for average, 2 for poor, or 1 for very poor.
Mazungumzo hayo yaligonga mwamba baada ya mawasiliano kukatizwa mara moja. Wahudumu hao wa bodaboda wametoa wito kwa serikali kuu na ya kaunti kuingilia kati ili kuwalinda dhidi ya makampuni wanayodai inawakandamiza. Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, Jina langu ni Felix Wanjala.